Mahmoud Mgimwa atafuatiwa na Mheshimiwa Daimu Mpakate. Mheshimiwa Joseph Mhagama ajiandae.
Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu kwanza utajielekeza kwa mtindo wa maswali. La kwanza nitaka kumuuliza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, nini role ya NDC hapa nchini? Wenzetu wa NDC tumewapa majukumu mengi sana, lakini ukiangalia hakuna hata jukumu moja katika yale tuliyowapa mpaka leo hawajatekeleza. Tukianzia na swala la Mchuchuma na Liganga. Mchuchuma na Liganga iko chini ya NDC. Mwaka 2012 tulisaini mkataba na Wachina hapa kuendeleza maeneo ya NDC na maeneo ya Liganga na Mchuchuma, lakini mpaka leo hakuna jambo lolote lililofanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili yanapatikana matilio ya uhakika kwa ajili ya viwanda vyetu kwa maana ya chuma pamoja na makaa ya mawe. Na kwenye makaa ya mawe tulikuwa tunaweza kupata umeme wa uhakika ambao tungeweza kupata umeme wa megawati 50, lakini mpaka leo hakuna jambo lolote linalofanyika. Sasa nataka Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anakuja hapa aje kutuambia sababu zipi zapelekea mpaka leo hii mradi ule haujaanza. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa namuomba ndugu yangu Rashidi angetoka pale amwache Mheshimiwa Waziri atusikilize tunachokisema kwa sababu atakuwa anamchanganya. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ambalo nataka kuchangia ni swala la umeme, kwa maana ya umeme wa upepo. NDC walituhakikishia kwamba tungepata umeme wa upepo maeneo ya Makambako na Singida, lakini mpaka leo hatujaona juhudi zozote zilizofanyika katika eneo hili. Na eneo la tatu ni swala la Arusha General Tyre. Mheshimiwa Naibu Spika, hiki kimekuwa kilio cha miaka mingi, lakini mpaka leo hakuna chochote tunachoambiwa kuhusu swala la General Tyre. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utakapokuja hapa tunataka utupe majibu ya maeneo haya manne, kwa nini hayafanyiki? Kama hakuna majibu ya kutosha, hatuna sababu ya kuendelea kuwa na NDC, kwa sababu tutakuwa tuna watu ambao tunawalipa mishahara lakini kazi zao hatuzioni. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ambalo nataka kulichangia ni swala la Kurasini Logistics Center, Kurasini Logistics Hub. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili ni sensitive. Serikali ya Tanzania tumelipa bilioni 90 kwa ajili ya watu wa kuondoka kwenye maeneo yale, lakini huu ni mwaka wa 7, hakuna jambo lolote la maana lililofanyika pale. Ule ni mradi mkubwa ambao ulikuwa unagombewa na nchi zaidi ya 10, lakini kwa namna ya kipekee wa China walitufanyia upendeleo kutupa ule mradi, lakini hakuna jambo lolote la maana linalofanyika katika eneo hili. Na cha kusikitisha, kwenye kitabu cha waziri hakuna hata sehemu moja ambayo imezungumzia Kurasini Logistics Center. Kwa hiyo tunataka tuambie kwamba zile milioni 90 zimepotea au zimekwenda wapi? Bilioni 90. Kama zingekuwa hatuzihitaji kuzitumia kwenye maeneo haya, bora tungezipeleka kwenye maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Waziri kanyamaza kimya, kitabu kizima hakuna hata sehemu imezungumzia habari ya Kurasini Logistics Center. Kwa hiyo bilioni 90 zinapotea bila utaratibu wowote kuelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine nataka kuzungumzia ni utekelezaji wa mradi wa Bagamoyo SEZ. Pale hapo tumelipa zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kuwalipa watu fidia. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa utaratibu ambao sio wa kawaida, hela zitakuwa zinapotea kwa utaratibu huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri atuambie sababu zipi zinapelekea hii miradi mikubwa ambayo ilikuwa ingeweza kuinua uchumi mkubwa wa nchi hii inapotea bila utaratibu. Eneo la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ninalotaka kuchangia ni swala la viwanda vinavyobinafsishwa. Ifike wakati sasa Dar es Salaam Stock of Exchange ivisajili viwanda vyote vinavyobinafsishwa. Hii itasaidia kucontrol tax evasion. Kwa hiyo huyu regulator CMSC ni vyema akaleta sheria hapa bungeni kwamba viwanda vyote vilivyobinafsishwa visajiliwe kusudi viweze tukavicontrol kwenye soko. Baada ya hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono.